Ndege ya angani unaitawalaje? Wakati Mungu anakupa kutawala, kwa kuelewa vizuri, kwenye familia yako wewe ni mtawala wewe? Question mark. Wakati Mungu alikuumba, matamko ya kwanza anasema wewe tawala. Sasa hapa Tunduma wewe ni mtawala wewe? Question mark. Tunaelewana vizuri? Ah, wewe acha niende nirudi, utaelewa namna gani utatawala. Sema mimi nitatawala.
Amen. Tawala.
Tutakuelewesha ile neno kutawala samaki ya baharini ina maana gani. Sijui kama unaelewa vizuri. Na Mungu anaongeza anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, au sio?
Amen.
Mimi si ni mrefu, Bishop si mfupi.
Amen.
Sasa mfano wa Mungu ni upi? Mungu ni mrefu, ni mfupi? Nikirudi nitakuelewesha.
Amen.
Unaelewa vizuri? Kaini, Mwanzo 4:15, Mungu akamweka alama. Sasa weye ulimwengu wa kiroho unatembea na maalama. Ukimwone yeye hivi, kama unamuona tu hivi unaona tayari ana alama ya Mungu.
Ya,
Wewe sasa una alama gani?
ya Mungu alusia.
Tutaangalia vizuri tujue. Kwenye familia yako ulitoka na alama gani? Kwenye shule ulitoka na alama gani? Kwenye mtaa unaishi ulitoka na alama gani? Lakini Kaini aliweka alama. Kama mnatembea na Kaini, yeye ana alama. Wazambazi wakatoka, kama huko watu 10, wangapi watakufa?
Tisa.
Wangapi watakufa? Yeye atakufa.
Hatakufa.
Kwa nini?
Ana alama.
Na alama inasema nini?
Asife.
Hakuna mwanadamu anaweza kumuua.
Kumuua.
Ina maana kwamba alama inasomeka na alama inavuta aina ya mapepo, inavuta aina ya mamalaika na inavuta hata aina ya kazi. Kwa nini wewe mwanaume anakufuata mpaka mume wa wenyewe? Una alama gani?
Ya uzima.
Una alama gani?
Ya uzima.
Kwa nini wewe kazi ni mpaka wanakulipa 1000, kazi mzuri ya upate, unavuta mpaka makazi ndogo ndogo, una alama gani?
Ya laana.
Amina, amina. Kwa nini wewe rafiki yako ni mpaka majambazi? Haujakuwa na rafiki mzuri. Ukiwa na rafiki wewe ni mpaka rafiki wa kukuletea maneno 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 maneno. Una alama gani?
Ya kijambazi.
Na alama yako inafuta mpaka vitu vibaya vibaya.
Vipi?
Uliza wewe siku ulizaliwa.
Wewe ulizaliwa.
Siku mama lilifungua. Unanielewa vizuri?
Amen.
Uliwekwa alama gani?
Amen.
Acha Mungu wa Bishop Lucia akufute alama mbaya.
Amen.
Wewe acha niende nimalize huko, afternoon nitarudi, kwa sababu mimi kazi nafanya ni pande wa ufungulivu. Mungu alitupa maarifa ya neno la Bwana na tunasaidia. Hapa Tanzania ni nchi kama ya 15 nimetembea kwa ajili ya Injili ya mafunuo Mungu anatupatia. Nafikiri nikirudi saa 9 tutakuwa na muda wa kuongea vizuri na Mungu ataendelea.
Saa 9.